Oa. Hizi ndio nguo zinazovuma kwa sasa hivi. Vipi utachukua?
Ningechukua, lakini kwa sasa nahifadhi fedha yangu.
Hebu tazama nguo ulizovaa. Hivi mara mwisho kununua ilikuwa lini? Miaka 10 iliyopita. Yaani wewe jamaa unanishangaza sana. Una kazi nzuri, una mshahara mzuri, unashindwa hata kununua nguo. Ngoja niendelee na vitu vyangu mimi. Unajua nini mwanangu? Sio kwamba unashindwa kununua vitu vikali kama hivi leo kashaini nini. Tatizo lako ni ubaili.
Sio ubaili. Najitahidi kusave pesa ili baadaye nije nianzishe vitega uchumi. Unajua siwezi kutegemea mshahara kila siku.
Sasa wewe kwa jinsi unavyoishi, wewe unategemea bebe za kufikiriaje yani? Eh? Unaishi kizee jamaa wangu, utasave pesa ukizeeka.
Umeangusha 500.
500. Mimi zana nimeangusha hata bilioni 7 mzee.
Wawekezaji wanakuambia usidharau 500. Ukihifadhi ile shilingi 500 ndani ya miaka 5 unakuwa na 500,000.
Acha maneno yako wewe. Wewe uwekezaji umeanza kujua lini wewe?
Chukua hela yako bwana.
Kama wewe pesa ni kubwa kwako, chukua ukazalishe 500,000.
Okay, asante.
Twende mbele tukachukue taxi twende nyumbani.
Hapa sio mbali na nyumbani. Siwezi kupoteza hela yangu kwa ajili ya kwenda kuchukua taxi. Nitatembea kwa miguu.
Wanatembeaje kwa miguu na una pesa mfukoni?
Kesho tukutane kazini.
Habari ya kazi dada?
Salama, habari?
Njema.
Karibu.
Asante. Namuulizia mkurugenzi wa ofisi hii.
Mkurugenzi ametoka kidogo. Labda nijaribu kumpigia simu.
Ah, asante.
Karibu ukae.
Sisi. Habari?
Salama.
Unaendeleaje na kazi?
Naendelea vizuri, karibu.
Nani alikuwa ananiulizia?
Huyu hapa. Karibu.
John
Luka.
Za siku bwana.
Njema.
Njoo, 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 njoo.
Luka.
John.
Hii ni ofisi yako?
Hii bwana ni moja ofisi yangu. Na hii ni ya kwanza. Pia ninazo nyingi. Nimewekeza sehemu nyingi bwana John.
Umewezaje lakini?
Ni akili tu mdogo wangu. Unakumbuka kipindi kile wewe ulivyokuwa unafuja mali, unatumia hela zako kwa wanawake, unanidhihaki, lakini mimi hela zangu nilikuwa nazihifadhi vizuri. Ndio matokeo yake unaona na ofisi hapa na ofisi na sehemu zingine tu. Vipi hali yako bwana?
I say niko salama, lakini I say mwanzoni nilikuwa na bonge la mshamba. Lakini kumbe wewe ni bonge la mjanja I say. I say umefanya kitu kikubwa sana.
John, nakukumbusha tena.
Yeah.
Narudia tena nakukumbusha tena. Shilingi 500 ndani ya miaka 5 ni 500,000.
Nakumbuka uliniambia.
Kwa makini, jitahidi kuheshimu fedha.
Sio kuheshimu tu fedha, bali kuheshimu fedha ndogo.